Yesu, tunayo sababu ya kushukuru tena masaa. Tunarudisha shukrani mbele za uso wako kama ulivyotujalia siku ya leo nasi kusimama mbele ya uso wako Mungu. Tumeona upendo wako wa kweli na haki yako ambayo umesimama kutuongoza tangu wakati wote huo. Umetuongoza asubuhi yote mpaka saa jioni, ukatupa kibali cha kuja mbele za uso wako. Nasi tumekuja Mungu, tumekuja kukuabudu, tumekuja kufanya ibada mbele za uso wako. Mkono wako na uwe pamoja nasi, utuongoze tena na rehema zako Mungu. Mapenzi yako yafanyike kwa ajili yetu. Usikumbuke njia zetu, utujaze uwe utukufu wako. Fanikisha kila mmoja ambaye tayari wakati huu Mungu naye amekuja amejiweka tayari katika kila jambo ambalo ye mwenyewe ameona ni vema kusogea nalo mbele zako. Basi na ikumbuke kwamba leo Ijumaa ni Ijumaa ibada ya ukombozi, uponyaji na kusikia neno lako. Uwatendee watu wako sawa na vile ambavyo Mungu umewaona wamekuja, wamekujia katika mioyo yao ya ukamilifu. Ukazilete nguvu zako karibu na kila mmoja uliyempa ibada leo ya kuhudhuria. Katika jina la Yesu. Tawala Mungu katika vilindi vya ndani, tawala hata katika akili zetu, nasi tupate kusimama mbele za uso wako. Amen. Haleluya. Naomba uketi. Leo lipo nataka ujifunze kwa nini mashambulizi hayaachi kupambana na wewe. Nataka ujifunze kwa nini vitu haviachi kupambana na wewe. Kwa nini vita iishi juu ya maisha yako. Nataka leo ujifunze jambo. Na hata tutakapokwenda kuomba kwa ajili ya kufanya ukombozi dhidi ya hizo nguvu, tutakwenda katika hali halisi na tutamwona Mungu akishughulika katika hilo jambo. Kuna mambo tutayaangalia machache katika siku hii ya leo, na Mungu atawasha moto kwa ajili ya kutusaidia ili tuvuke kwenye hatua hiyo moja nyingine, sababu vita siku zote ipo kila siku na haiwezi kuisha. Kwa hiyo ndio maana hata sasa hii utaona nitakupa mifano na mambo machache ambayo kwanza mapepo hayapendagi useme hizo siri, au hizo nguvu hazipendi uweze kuelezea hizo siri, kwa sababu ni mambo ambayo ni mateso ya kila siku yanawasumbua watu. Lakini leo nitaweka mifano ambayo iko wazi na kuziweka siri wazi za ufalme wa giza, kwa nini unakuwa na nguvu kukutesa, ama kwa nini vita inakuwa kubwa kwenye maisha yako. Kwa wakati nitaendelea kuweka wazi haya mambo, yatakusaidia namna kujua okay, kumbe ndio maana iko hivi, na kumbe ndio maana maisha yanakuwaga hivi. Utatambua hapo. Kwa tutakapokwenda kuomba utajua okay, leo nashikilia hiki, sababu kila mmoja atakuwa anaelewa, oh, kumbe ndio maana maisha yangu hayaendi kwa sababu ya hili.
Na Mungu akusaidie kusikia vizuri. Vita yoyote unaiona ipo na mwanadamu haitokani kwamba tu imekuja. Vita ilikuwepo tangu mwanzo. Ulipokuwa unazaliwa wewe, ulikuta vita ipo, yaani inaopambana kuhakikisha wewe usijue chochote na wala usiwe na chochote. Narudia tena, wewe ulipozaliwa ulikuta vita ipo inayozuia usijue chochote na wala usiwe na chochote. Vita hii haiwezi kuisha leo wala kesho, mpaka itakapokamilika kwamba sasa dunia inafutwa, ndio itakuwa mwisho wa vita ya maisha yako. Lakini pamoja vita ipo, unao nafasi kustawi katikati ya vita, unao nafasi kushinda katikati ya vita, unao nafasi ya kufanikiwa katikati ya vita. Yes, vita ipo. Basi kwa nini vita? Kumbuka vita, wewe upigani na shetani, unapigana na roho za shetani. Na unaposema roho za shetani, manake roho zitokazo ndani ya ibilisi, ambazo ndani yake kuna ushetani. Na katika ule ushetani ule ndipo kuna mgawanyiko wa mashetani. Na kila shetani huwa anaangalia hatima ya huyo mtu aliyekuja nayo. Na ndio maana kila vita anayopigana mtu sio kama na ile anapigana mtu mwingine. Kila mmoja ana vita yake kulingana na jinsi alivyozaliwa. Kuna mwingine vita yake ni maisha tu hayaendi. Kuna mtu mwingine vita yake sio maisha kwamba hayaendi. Unakuta maisha yanaenda, lakini kuna kitu anakikosa. Na ndio maana hapa mlipo wote kila mtu ana vita fulani ambayo ameipitia na bado yuko nayo mpaka leo, hajaimaliza. Kama ulimaliza kwa hodari katika maombi, lakini kuna vita nyingine bado unapambana nayo. Na vitu hivi vyote vinatokea ni kukuzuia usijue chochote ambacho kinakuhusu wewe, na pia kinauzuia usijue lolote kuhusiana na hilo. Lakini leo nataka niweke wazi ufalme wa giza namna unavyofanya kazi na jinsi ambavyo unaweza kuharibia na kusababisha pambane na kitu ambacho pia wewe unaamini ndio hicho kinachoharibu maisha yako, kumbe sio hicho. Kwa wanakufanya usijue chochote kinachokuhusu, pia usijue vita inayopambana na wewe. Ili unaona vita tu kila siku ipo. Shetani ana mtandao mkubwa ambao anamwaga roho zinaitwa za mashetani. Kwa hizo zinakuwa uwezo kazijua. Sasa kinachoshindana na mimi ni roho gani? Napenda niwaelezee vizuri, niyaweke vizuri ya mambo upate kuelewa ni nini kinakutesa. Kila mtu atajua ni nini kinamtesa. Je, ni roho kutoka kuzimu ya ibilisi kabisa, ama ni roho iliyopo katika uso wa nchi ya mashetani yanayokaa duniani? Kwa sababu kuna mashetani yanakaa duniani na mengine yanakaa kuzimu. Na amezuia usijue wala usifanikiwe. Leo nataka ifike hatua mwanga uwepo kwenye akili. Na ndio maana unakuta mwingine kwenye vita ya elimu amefaulu vizuri, alishinda na akafanikiwa kusoma. Kuna mwingine vita ya elimu hata hakuwahi kusoma, kila alipojaribu ilishindikana, adui alimkamata hapo, Na kujua ni nani aliyemzuia asisome. Umri ukishafika anajilaumu, kwa nini sikusoma? Haya, mwingine amefaulu kweli, amesoma vizuri, lakini vita yake ni kwamba hajapata kazi mpaka leo, na kila kijaribu wala hakuna anayempa kazi. Kuna mwingine kwenye elimu amefanikiwa na kwenye kazi amefanikiwa, lakini kuna vita aliyonayo mpaka sasa haijaishi. Amepewa pengine vita ya ulevi, mwingine amepewa vita ya kutokufanikiwa, anapata mshahara lakini haufanyi chochote, na anapambana awe na maisha hayaoni. Haleluya. Kuna roho zitokazo kuzimu ambazo zinaishi zinakuja kushambulia duniani alafu zinarudi. Kuna roho zitokazo duniani ambazo zinakuja kushambulia alafu zinaendelea kutawala dunia. Yaani zinaposhambulia zinaendelea kutawala dunia. Yaani kutawala kwenye himaya ya wanadamu. Inaposhambulia imekushinda, inaingiza utawala. Inaposhambulia na ushinda, inaingiza utawala. Naamini mnazijua hizi roho zinaitwa mizimu. Si mnajua? Mizimu najua haiishi kule kuzimu. Inaishi duniani. Kwa hiyo ikikupata ikapiga ikakushambulia na ikakupata kwamba tayari himaya hiyo imeingia kwamba ya kwake, huongeza utawala. Alafu roho hizi wakati mwingine zinafanya kazi na mtu, hata mtu mwenyewe mhusika anakuwa hajui kama zinafanya kazi naye. Ukitaka ujue ili kwamba hizi roho zinafanya kazi na mtu, unajua hata kwa wale waliokoka pia wanakuwa nazo wakati mwingine kama hawajajua zinakuwa nao kabisa, na anakuja kusali kanisani anazo. Ngoja tuweke mfano ili ung'amue ni ili jambo unalo wewe au hauna. Utakapoenda kushughulika ushughulike nayo vizuri. Na hizi roho ndo zinakunyima wewe chochote unachokitamani uwe nacho, zinakuwekea limiti kwa sababu zenyewe ndizo zinazokuongoza wewe. Na leo ni ukombozi. Nasema ni ukombozi. Yes, kwa hiyo lazima ziongelewe, alafu utakapokwenda sasa tunaingia kwenye hatua tutazibomoa vizuri. Hizi roho ambazo hata aliokoka anaweza kuwa nazo, unajua hazizuii kuokoka. Zikikuona wewe matamanio yako ni Yesu tu wewe, zinakupeleka kanisani vizuri tu, lakini zinakuwa zina kulimit kwenye maisha fulani, na pia unakuwa na maisha fulani ambayo mtu mwingine akikuangalia anajiuliza kwa nini maisha hayo mtu huyu. Na wewe lakini unakuwa ujielewe kama maisha hayo unaona ni kawaida. Uliwahi kujiuliza kwenye maisha yako kwa nini umuonee wivu mtu endapo ana kitu kizuri alafu unamuonea wivu hicho kitu kizuri asiwe nacho? Unatamani siku hiyo hicho kitu kizuri alicho nacho kiharibike, yaani asiwe nacho. Usije ukafikiri ni roho ya kibinadamu. Hiyo ni roho kutoka katika milango ya giza kabisa, ipo ndani ya moyo wako inaishi. Mtu yoyote anayemwonea mtu wivu ana roho ile ya yule mwovu ya uuaji. Kwa sababu unapoona wivu kwa ajili ya kitu kizuri cha mtu, tena sio wivu wa kusema pengine na wewe unatamani ukanunue. Wivu wa kutamani asiwe nacho, una roho ya uuaji ya ile ya ibilisi. Na unapoona kimekufa unasema yes. Lakini unaweza kukuta huko kanisani pia. Na hizi roho wakati mwingi hakuna mtu anaweza kujua kama na roho kama hiyo mbaya kutoka kwa shetani, na hawezi kutambua. Na kwenye maombi anaweza kuwepo, lakini hawezi kujua hiyo roho aishughulikieje, na haiwezi kuondoka pasipo kuijua. Kwa Kwa sababu utakuwa unapiga mashetani mengine yale ambayo hayapo hapo kwenye hiyo himaya. Lakini yale yaliyo kwenye himaya yako unakuwa yapiga hata siku moja, kwa sababu huyajui. Kwa sababu vita huwezi ukapiga kitu ambacho upigani nacho vita mpaka ujue. Naamini katika hiyo wengi wanayo hiyo roho ambayo sasa imemtawala kwa asilimia kubwa. Si maandiko hapa, mwaona wivu na kuua kwa sababu ya tamaa zenu. Sio kwamba ni roho ya Mungu, Ile ni roho ya shetani. Ni mgawanyiko wa roho za mashetani. Na ufanya kazi kwa siri sana. Kwa sababu shetani hafanyi kazi kwa wazi, anafanya kazi kwa siri sana. Ni roho za ubabaishaji zisizojulikana. Nazo zina majina. Na ukiwa na hiyo aina ya hiyo roho, unakuwa na umaskini wa aina mbili. Umaskini wa ubinafsi na umaskini usiokupa wewe maendeleo. Ila unaweza ukawa na hivyo vitu lakini havikuonyeshi kufanikiwa. Roho ingine ambayo inaweza kukaa na mtu na huyo mtu pia akawa anaishi, alafu anakuwa na uwezo pia kuomba, lakini anakuwa zigusi hizo roho. Hii roho nayo inakaa ndani ya mtu, inaitwa chuki. Na hizi zote mwanadamu anazaliwa anazikuta. Hii roho inaitwa chuki ni roho nayo zitokanazo na shetani. Yaani kwa Lucifer anazimwaga zinakuwa mashetani. Na hizi zimezoeleka, zinaishi na mtu na zimechukua utawala kwa sehemu kubwa duniani kote. Na ndio maana ukipewa nafasi, iwe ni kanisani, iwe ni huko katika siasa, huwa lazima ionekane kwa watu, kwa sababu shetani ana himaya kubwa kwa watu, kulingana na vile ambavyo watu huwa hawazitambui hizo roho. Wanazitambua roho tu nyepesi nyepesi, wakati nzito ndo hizi. Na zinapokuwa zimekamata himaya hizi, huwa zinashawishi sana na kukupa mawazo fulani ujihesabie haki, ili ufanyie sasa yale unayotakiwa kufanyia. Maana shetani hafanyi kazi nje ya mtu. Ili afanye kazi vizuri, lazima akukamate vizuri we mwanadamu, atumie maamuzi yako vizuri kuharibu kikamilifu. Kumbuka, duniani vinavyoharibika vyote haviharibiwi na shetani, vinaharibiwa na mtu aliye na mashetani ndani. Yule shetani atamlazimisha mtu yule aseme maneno ya kipepo yanayokuwa yamebeba roho ziende kuharibu.
Yaani usije ukafikiri yani ibilisi anaharibu hivi, anatoka kuzimu anakuja kuharibu. Lazima apate mtu mwenye kuwa na nguvu ya kunena maneno ya kuzitoa zile roho ili ziende zikafanye kazi ya kufunga au kuharibu au kuvuruga. Na ndio maana ili Mungu naye afanye kazi na mtu, lazima awepo mtu yuko tayari apokee ile nguvu ya Mungu, ambapo atakuwa ananena zile roho za Mungu zenye nguvu huwa zinatoka kwenda kufanya ukombozi au uponyaji. Haleluya. Kwa kinachochanganya ulimwengu kuto kuzijua hizi roho ambazo wanaziona sio roho. Na hizi hata kwa wahubiri zipo. Mpaka wale unaona kabisa naweza kumtoa pepo kabisa, lakini yeye mapepo ndani bado yapo, ambayo mashetani yameweka makazi kwa maisha. Na ndio maana leo ukiondoka ukaenda kuhubiri ukajiita pengine mtume au nabii, zile roho lazima ziamke. Zinaamka ndani yao, zinajionyesha, afu zinaanza kuongea, kuziba zile nafasi za yule mtu pengine amekuja anasema mimi fulani. Kwani Yesu alisemaje? Alipojitambulisha yeye ni mwana wa Mungu, unajua hasira ikawaka, mashetani akaanza kuongea ndani ya Mafarisayo. Yesu akawaambia nyinyi ni wana wa Ibilisi. Alianzaje kusema hivi? Si aliona maneno ya zile roho ambazo zimetawala ndani, zinazomnyima mtu kujitambua na zinazuia asijitambue. Na uvamizi wake huwa zianze tukiwa mkubwa, zinaanza na wewe unapokuwa mchanga. Unapokuwa nazo ndipo zinapozidi kuongezeka ndani yako, na utakapoongezeka ukakuwa na akili, huwezi kutambua kwamba huku nilikuwa na miroho kama hayo, kwa sababu inakuwa tayari umeishi nazo, ni maisha. Lakini yako maroho yanayotoka kabisa kuzimu yanavamia. Haya ndio tunaita mapepo. Na haya yakisikiaga sauti tu hata unahubiri yanalipukaga yenyewe. Haya hayana himaya, hayana mahali pa kujishika, ndio maana yanapiga kelele. Lakini yale yaliyojishika yapigagi kelele, yanakuwa na nguvu kusema hatuwezi sisi kutoka hapa. Yanahitaji ukombozi kwanza, neno liingie, apate ufahamu huyo mtu. Tutakapoanza kuomba ndipo yanaanza kupiga kelele au kutoka kwa wepesi. Roho hizi inaweza kuwa kwa mama yako kabisa, ukamshangaa mama yako amekugeuka, ukashangaa au baba yako au kaka yako au ndugu yako wa aina yoyote, ushangaa mbona sasa hivi sielewi kwa nini yuko hivi. Na yeye hakuelewi kwa sababu anaona una vitu fulani ambavyo haoni kama uko sawa. Wewe unamwona hayuko sawa na yeye anakuona hauko sawa. Hapo lazima patokee panaitwa chuki. Kwa hiyo zile roho za chuki zinafanya kazi wakati huu. Na hili ni pambano ambalo limewekwa kwa watu wengi, kwa asilimia kubwa. Ni wachache katika 100 unakuta kamoja. Hii 99 unakuta wote hao wana hizo roho. Na kuziondoa hizo roho mpaka uwe makini sana utambue. Maana ukizigusa zinakasirika. Yaani ukigusa tu kitu ambacho umegusa zinakasirika, alafu hazionyeshi kwamba ni miroho. Lakini nyinyi wenyewe mna ujuzi. Kuna saa nyingine ikifika Unasema na roho mbaya. Unafikiri roho mbaya inatoka kwa nani? Kuna saa mnagunduaga unasema huyu ana roho mbaya. Maana roho mbaya tunajua inatoka kwa Ibilisi. Ama sivyo, si mnakuwaga na muda akili zinarudi unasema huyu ana roho mbaya. Na yeye atasema na wewe una roho mbaya. Mapepo yanajibizana yenyewe kwa yenyewe. Alafu bila kujua wewe kwamba aliyejibu ni pepo, unahisi ni wewe. Pepo sana anatumia kinywa cha mtu. Wewe unafikiri kwa nini mchawi analoga? Unafikiri mchawi analoga katika hali ya kawaida? Kunakuwa na roho ziko ndani yake, hizo ndizo ananena, ndipo zinatoka zinakuja kukuharibu. Na ndio maana mara nyingi nasema omba kila siku, shughulikia tabia zako. Nilikuwa namaanisha hivyo. Yaani usizipe roho za mashetani kufanya makao ndani ya mwili wako. Katika mpangilio wa hizo roho zinakuwekea limit kwenye maisha yako, sababu ndizo zinazokutawala wewe. Roho yako inakuwa inatamani ufike uwe na malengo fulani, zenyewe zinazuia. Unakuwa unaona jambo fulani kwamba hili kwenye maisha yangu lazima niwe nalo, lakini zinaweka ukuta. Zikikuta umekazania sana, zinakuwekea mtu mbele akuvunje moyo. Unakutana naye sema hili naona hutaweza, kafanye hili. Kwa anaandaliwa mtu akushauri vibaya. Na yamewekwa mapepo mapacha, moja linakuwepo kwako, mwingine linakwenda kwa mtu mwingine. Na lazima huyu pacha mtafute pacha mwingine, wawasiliane ili wanaposhauriana ushauri ufanane, na hao wakikutana wote tabia zinakuwa sawa na mateso yao yote yanakuwaga sawa, watu wa hivyo wakikutana. Na ukitaka kujua, siku moja ukiwa na rafiki, wangapi wana marafiki hapa? Hebu punga mkono kama mna rafiki. Mna marafiki eh? Kachunguze tabia alizonazo rafiki yako zinazoendelea na za kwako, utaziona zinafanana. Njia zinazomsumbua ndio zile zile na wewe zinakusumbua. Kwa hiyo yule mmoja anaweza kuwa kula, mwingine anakuwa katika yale maroho yako humo ndani. Na kama uko naye hapo, mtazame, kama uangalie uhalisia, utakuta kila alichonacho yeye kinachomsumbua ndicho kiko kuna kwako kinakusumbua. Yaani rafiki yako kinachomtesa ndicho kinakutesa na wewe. Alafu hazikuonyeshi kwamba ni roho gani. Utakapokwenda kwa watumishi wanasema, mapepo toka. Pepo kuzimu nyewe mnaleta mikosi. Lakini lenyewe lililoko ndani sio pepo la mikosi. Ni roho ya chuki, wivu na mafarakano ndio imekaa huko ndani. Wewe utakemea hiyo, utakemea hiyo, haitoki. Unaona mtu yule anabaki anakuwa vile vile. Kwa sababu himaya yake haivunjiki kwa urahisi hivyo. Ni mpaka igundulike hizo roho zinaishije kwa huyo mtu. Kwanza ziko naye tangu amezaliwa, zinamjua udhaifu wake wote na tabia alizonazo, na zenyewe zikamjaza tabia zake.
Na wakati mwingine ndo zinakuwekaga uadui kati ya mtu na mtu. Hebu tuangalie kitabu cha sura ya 4, kitabu cha Mwanzo. Kuna mambo fulani hapa nayaona Mungu aliyosema. Sura ya 3. Tuanze mstari wa 13. Ndipo Bwana Mungu akamuuliza mwanamke, nini hili ambalo umefanya? Mwanamke akajibu, nyoka alinidanganya nami nikala. Hivyo Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa kuwa umefanya hili, umelaaniwa kuliko wanyama wote wa kufugwa na wa porini. Utatambaa kwa tumbo lako na kula mavumbi siku zote za maisha yako. Nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na wake. Huo utakuponda kichwa, nawe utamgonga kisigino. Anaweka uadui kati ya uzao wa mwanamke na wa nyoka. Nyoka atagonga kisigino na mzao wa mwanamke atamponda kichwa. Kwa hiyo atakayefanya timing ndio atakuwa amewini. Kama utashindwa kufanya timing, manake ikikugonga kisigino umekwisha. Safari za maisha yako kila utakapokwenda unakuta hakuna linalokwenda, sababu tayari miguu yako imejazwa sumu za kutokufanikiwa, na anakuwa na tawala. Na tunajua sumu ya nyoka lazima ikimbilie kwenye moyo. Akikugonga tu mpa, inaenda kwenye moyo kule kunakokaa vitu vyote, na inatafuta nini? Kuua, yani mauti. Na mauti ndio uchungu, chuki, hasira. Na hapa shetani alichokijia hapa ilikuwa ni chuki. Kwa nini mwanadamu atawale dunia? Kwa hiyo alipandikiza chuki kwa mzao. Tukitaka kuipima hii chuki, sura ya 4, Adamu akakutana kimwili na mkewe Eva, akapata mimba, akamzaa Kaini. Eva akasema, kwa msaada wa Bwana nimemzaa mwanaume. Baadaye akamzaa Abeli ndugu yake. Basi Abeli akawa mfugaji na Kaini akawa mkulima. Baada ya muda Kaini akaleta baadhi ya mazao ya shamba kama sadaka kwa Bwana, lakini Abeli akaleta fungu nono kutoka katika baadhi ya wazaliwa wa kwanza wa mifugo yake. Bwana akamkubali Abeli pamoja na sadaka yake, lakini Mungu hakumkubali Kaini pamoja na sadaka yake. Kwa hiyo Kaini akakasirika sana. Kwa hiyo tayari yule amezaliwa amepandikiziwa jambo. Uso wake ukawa na huzuni. Kisha Bwana akamwambia Kaini, kwa nini umekasirika? Kwa nini uso wako una huzuni? Ukifanya lililo sawa hutakubalika, lakini usipofanya lililo sawa dhambi inakuvizia mlangoni mwako, inakutamani wewe, lakini inakupasa uishinde. Basi Kaini akamwambia ndugu yake Abeli, twende shambani. Walipokuwa shambani, Kaini akamshambulia Abeli ndugu yake akamuua. Wivu. Nao walikuwa mbele za Mungu hawacha Mungu, lakini walikuwa wamezaliwa na hivyo vitu, kila mtu ana cha kwake.
Na hizi roho hazikuwazuia wasimche Mungu. Mmoja alifanikiwa akawa anamcha Mungu kwa wema sana, pamoja naye alikuwa na roho zake humo ndani. Lakini huyu akawa na roho mbaya zaidi kuliko ndugu yake. Unafikiri Abeli alipochukiwa yeye hakumchukia ndugu yake? Alimchukia tu, kwamba kwa nini anichukie? Na huyu anasema nakuchukia kwa sababu. Kwa walichukiana, japo walikuwa ndugu, kwa hiyo walikuwa wanaendana tu hivyo hivyo, wakajua ni maisha. Lakini huyu mmoja kwa sababu alikuwa na chuki kubwa zaidi ya uuaji, akasema twende shambani, yani twende uwandani. Huko akamkamata kamuua. Lakini Mungu alimwambia katikati ya hili jambo unatakiwa upambane ushinde, yani ili liondoke. Sasa muulize jirani yako, wangapi umewaua ukiwa ndani ya moyo wako mwenyewe unamchukia mtu? Amewaua wangapi? Na lilo pepo ambalo liko ndani yake. Si umewaua wengi? Umeua biashara za watu wangapi? Alafu ikifu nasema alikuwa anajidai, kumbe ni wewe umeua, kwa sababu maneno yako kila siku ulikuwa unatuma hapo. Ukiona unakasirika na ulikuwa unasema hatafanikiwa. Sababu kilikuwa kinaongea sio Mungu, ila ni maroho ulikuwa nayo. Leo kipenda tutazishughulikia hizo roho. Pamoja na kwamba umezaliwa nazo mpaka leo zimekomaa, ukipenda tutazishughulikia, zitaisha. Sababu aliyekombolewa Bwana hana wivu kwa mtu, kwa chochote kinachotokea. Maana nasikia mnakuwaga na wivu hata kwa mtu akiwa na upako kidogo tu, upako umeanza kuonekana unafanya kazi, unasikia wivu. Kumbe upako kila mtu ni anao, akifanya bidii anaweza kufanya zaidi. Mtu mwingine akiwa na upako wa kutoa mapepo, basi uwe na upako wa kufundisha watu wawe wanaelewa. Mtu mwingine akiwa na upako wa kutoa nabii, basi na wewe una upako wa kujenga kanisa. Si ushindani tu, kila mtu aonyesha alicho nacho. Mbona Abeli alionyesha kila alicho nacho, kwamba yeye mazao ya mifugo yake yalikuwa yanastawi na alikuwa anatoa kile alicho nacho. Huyu mwingine na hivyo hivyo. Sasa tunajiuliza kwa nini Mungu hakuyakubali mazao ya Kaini? Inawezekana Kaini alichokuwa anafanya, alimuona Mungu hataki kupata vitu vizuri, akawa anampelekea vitu vidhaifu. Kwa Mungu akaona ni mpumbavu, nitamkubalia mtu yule anayetoa vitu vizuri, na akayaweka katika misimamo ya kuikubali roho ya Abeli, hata kama ilikuwa na madasturi ya kuzaliwa nayo. Hakuangalia, aliangalia ni kitu chema gani amekitoa mbele zake. Na hizi roho zinapokaa kwa ndani kwa mtu huwa zinakaribishaga na roho zingine kutoka kwa ibilisi kabisa, yani kuzimu. Ndio zinaweza kukuamulia mambo ambayo utashangaa nimefanya nini leo. Kwa sababu mashambulizi yakitoka katika milango ya giza kule kuzimu kabisa, kazi yake ni kutekeleza agenda zilizotoka kule walizokuwa wamezijadili. Japo hizi roho haziji katika siku zote, zina kalenda yake ya kila mwezi. Kuna siku maalum ya kila mwezi ambao huwa zinajitenga, na huwa pia hizi roho zinafunga kwa ajili ya kuingia kumpata mwanadamu kwa wepesi. Haziwezi kuingia kwako hivi hivi, lazima wafanye maombi na kufunga. Mapepo yanafanya maombi pia na kufunga yanapotaka kuja huku duniani, kwa sababu kuja duniani sio rahisi. Ili aje duniani lazima afunge apate mlango wa kuja.
Na yenyewe kukupata mtu ni kama wamepata baraka, kama vile na wewe kupata mafanikio unaona umepata baraka. Na yenyewe akifanikiwa kukupata wewe ni baraka. Kuna mengine hodari ya kufunga yanaweza kupata hata watu 200 hata 5,000 kulingana na jinsi ilivyokuwa limejitoa. Unanielewa? Kama vile na wewe unasema mimi nafunga nataka nipate watu kadhaa kadhaa kwa ajili ya Kristo. Kwa sababu bidii ile ndio itakufanya upate watu. Na yenyewe kule yanakuwa na dili ya kupata watu gani wapatikane watakaoweza kuwa kwenye himaya ili shetani Lucifer yani kujiongezea watu. Kwa hiyo akija duniani akimpata mtu wa kwanza, wa pili, wa tatu, tayari yamepata ongezeko la ukubwa. Na yanapofanya hivyo yanapanua wigo wao kwa kugombanisha falme na falme hii. Na kunaga kitu kisichokuwa na kivutio. Lucifer ana vivutio vyake, Mungu ana vivutio vyake. Yaani namaanisha kuna saa anaweza kukuonyesha amekutatulia jambo. Yaani huyo Lucifer kabisa. Yaani anaonyesha kabisa amekutatulia jambo kabisa, ili ukawalete wengi kwake. Kadhalika kama Mungu naye anaonyesha kukutatulia jambo kabisa, ili na wewe pia uingie kwenye himaya yake. Na hizi roho zote hukaa ndani ya mwanadamu. Sasa ni vita gani utakayopigana alafu katikati ya vita ufanikiwe? Ijue kwanza nafsi yako. Una kitu gani ambacho kiko katika hali ya kukupa ushindi? Na kama una hizo roho alafu kuna maisha fulani unatafuta ya ushindi, pambana huku unapambania na hilo. Maandiko katika kitabu cha Samueli yanasema roho mbaya ilikuwa inatoka kwa Mungu inamuingia Sauli. Lakini kusema kweli, Mungu hampi mtu roho mbaya. Roho mbaya inatokana na shetani. Unapogeuza moyo kuweka misingi mingine, basi roho mbaya lazima ikuingie. Na ndio maana sasa katika madaraja hayo kuna wengi wanashindwa kufaulu, wakiwa makanisani, wakiwa nje ya makanisa, wenye kusali na wasiosali. Ukitaka uwe original kabisa, safisha zile vitu vinakuwa ndani kabisa, unajua ugundue nilizaliwa na kitu hiki. Hiki kumbe sio kitu changu, nilipandikiziwa siku ile nimezaliwa. Na ndio maana imeandikwa katika Yeremia kwamba kabla hujazaliwa unajua nilikutakasa, pia nilikujua. Kwa Mungu asipomtakasa mtu hawezi kuwa mkamilifu, maana hayo maroho yatakaa. Wewe fikiri kwa nini Yesu alimwambia shetani rudi nyuma yangu? Anamwambia Petro. Kwa hiyo kuna roho gani? Alisema kwa nini alisema? Aliviona vile ambavyo vinaishi ndani.
Na ukiangalia maneno aliongea Petro, haya kwa mabaya kibinadamu, lakini ukiangalia katika roho yalikuwa na ubaya. Yanazuia Yesu asiende kule ambako Mungu alisema. Anaambia usiende huko. Yesu akasema una mawazo mabaya wewe. Rudi nyuma yangu shetani, kwa sababu wewe ukikwazo. Huyawaze yale ya Mungu isipokuwa ya binadamu. Maandiko anasema akawa anamzuia. Sasa hapa wangapi wanazuianaga hapa? Si mko wengi. Mtu anataka kufanya jambo jema, acha. Anaacha kwa sababu amezuiliwa na Ibilisi. Kuna mambo unatakiwa upambane nayo. Roho hizi huzofisha hata imani. Imani haziruhusu ikue, kwa sababu ikikuwa imani utaanza kutambua vitu vingi. Kwa sababu ndani ya imani kuna hekima inaweza kufunua mambo ambayo yalijificha. Kwa hiyo zinakuwa zinanyonya, unaomba zinanyonya maombi unayoomba kila siku. Zinanyonya imani. Unafikiri kwa nini watu hawakui imani kirahisi? Kwa sababu si wananyonywa na hizo roho walizozaliwa nazo ambazo ziliingia. Unajikuta kabisa somo linafundisha misingi ya imani kwa ukubwa, lakini anapopokea na kuingiza vinaliwa. Yaani ile nguvu ya imani inaliwa ndani kwa ndani bila huyo mwenyewe muhusika kujua. Ila anajiuliza, mbona imani yangu haiwi katika hali uimara kwa ukubwa? Lakini zile roho zinakuwa zinakula ile imani kwa lazima, kwa nguvu. Unachobakiwa ni kidogo tu cha kumwamini Mungu yupo. Na hata ukiwa na imani inakuwa ni imani ambayo inayumba yumba, yani ina upepo unaopiga piga inatikisika. Sasa hata kiomba matokeo yanakuwa hamna. Lakini kinachozuia ni hizo roho. Ulipozaliwa tu ukakutana nazo. Na ni siri kubwa ambayo shetani huwa haionyeshi. Ila Mungu alizifichua akasema uzao wa mwanamke utakuponda kichwa na wewe utawagonga kisigino. Kwa hiyo anakuwa na ujanja, anawahi mapema kabla wewe hujapata akili. Kisigino lazima kigongwe. Wewe mtu anatamani awe na imani, anatamani sana lakini hapati kuwa na imani. So anajua Ibilisi, ukiwa na imani utafanya mambo makubwa, utakusumbuka hata kuomba. Namna pia ya kupokea vitu kutoka kwa Mungu itakuwa vyepesi. Kwa sababu mwenye imani sana, mambo ya makubwa ya Mungu huwa yanaonekana kwa wepesi. Usumbuki. Na hizi roho zinatiaga changamoto mbalimbali ambazo yani zinakuwa kama ndo maisha kweli, kumbe sio kweli. Mfano ukoo fulani kuwa maskini, yani inakuwa kama ndivyo wamezaliwa nao, kumbe hamna, kifungo kimekaa ndani yao. Na ukiziweza kuzitambuka zifurumusha, unakuta ule mtu ameanza kustawi. Na mazingira ya Mungu anayajua, lakini Mungu hawezi kuingilia jambo hili kukuondolea, isipokuwa mpaka utakapotambua ndo atakuja kuondoa. Hivi hivi sio rahisi, anaacha mpaka mwenyewe ujue. Ukirizika nawe maisha yanakuacha nayo hivyo hivyo pia. Lakini ukikataa ukasema aso maisha yangu, Mungu anaingilia kati. Anasema ameshajua, mwache huyo mtu. Haleluya. Kwa Sababu Mungu ameshayaweka mambo yote wazi na yote ameshayaweka katika mpangilio, na kila mwanadamu anatakiwa ili ajue kwamba yeye ni nani, anatakiwa ajue nini Mungu amesema kinachomuhusu, kilichomo humu kwenye humu, hamna kilichofichwa. Ila umeona, ndio itategemeana umeona au hujaona. Lakini kama kuna mahali umeona kinachokuhusu, basi unalo la kusema kwa Mungu. Haujaona, unabaki kwenye mazingira yale yale. Haleluya. Ndio maana unazaa mtoto, sema mtoto wangu mbona ana akili darasani? Hakuna mtu aliyezaliwa Mungu aliyemuumba asiyekuwa na akili. Akili zinavurugwa na hiyo himaya, kwa kumuona huyu asije akafikia malengo. Kwa wanamwanzia mapema, wanamjaza roho za upumbavu, kwa sababu roho za upumbavu hazitokani na Mungu, zatokana na Ibilisi. Kwa sababu yenyewe alikuwa mpumbavu kutoka kule juu, akasema nataka nitawale huku mbinguni, mimi ndio niwe Mungu. Mungu akaona upumbavu wake akamtupa chini. Kwa hiyo hakuna linaloonekana kwa wanadamu ambalo linamzuia, alafu mwenye akili anaangalia anasema mbona ametumia ujinga? Ujinga ule sio ujinga wake mwenyewe, isipokuwa kuna roho ambayo ipo ndani inaitwa ujinga, ndio imemtia ujinga. Uoni mwenye kifafa, wewe utasema huu ni ugonjwa wa kifafa. Hamna, ile ni roho ya kifafa. Ukikemea ukisema wewe roho ya kifafa toka, inatoka. Kadhalika roho zote zinazotawala kwenye himaya ya mwili wa mtu, vivyo hivyo zina majina hivyo hivyo, usipoitaja huwa haiondoki. Kuna zingine roho zimemtia mtu uziwi, ingawa anasikia lakini hana analolitendea kazi alilolisikia. Huyo ni kiziwi, maana halipo analolisikia ambalo analiishi. Na hizi ni siri za Lucifer. Anapokaa kuzimu huzituma hizo roho kuja duniani, na malengo yake kuwatesa wanadamu ili wawe wa kwake. Kwa sababu mateso anapoyaleta duniani shetani ni kusudi uzoofike uwe wa kwake, kwa sababu kinawili wewe unakuwa wa Mungu, lakini ukizoofika wewe unakuwa wa shetani. Kwa sababu mazofu ni mpango wa shetani kuwapata wengi, lakini ukistawi na kunawiri, mpango wa Mungu uwe na wewe na wingi kwenye himaya yake. Yesu anasema mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima kisha wawe na utele. Kwa wanapochinja na kuharibu lazima vizofishe, na anapotaka kuwaiba lazima wazofishe. Anakutia kwenye ziki, unaanza kutamani vitu. Ukikwapua tu watu wanashuka na matofali wanakubonda, unafia hapo. Ameshamaliza kazi, amevuna tayari. Sema jamani, alikuwa na tabia nzuri, sijui imekuwaje. So yeye yupo aliyemtuma. Na ukitaka kujua, mara nyingi mwizi hawi mmoja, lazima awe na mapacha wake. Na pale katikati anakuwepo, lazima awepo kiongozi. Yaani pepo la uongozi la uwizi lazima liwepo, linalo control wengine wote na kuwaongoza. Anakuwepo mwingine amepewa kipawa zaidi.
Na shetani. Alafu inakuwa ni tabia wewe unakuwa unaishangaa imetokana wapi. Amezaliwa nayo siku ile alipozaliwa akapewa. Pamoja anakuwa na tabia ya wizi, anakuwa na tabia nyingine njema. Unayokuwa unaiona wewe una sasa kwa nini usiache tu? Ukilia shida nakupa. Wewe ukamwambia leo hatuna mboga nyumbani, anatoa hela nyingi tu. Lakini ameiba huyo. Ehe. Inarudi sasa kwako wewe ambaye sio mwizi. Naye kuna tabia anaichukia kwako, anasema mnoko. Naye anaanza kusema wewe mnoko. Wewe unasema mwizi, anasema wewe mnoko. Roho zinaanza kushambuliana zenyewe. Hebu jifikirie hapo. Una wingi wa kiasi gani wa maroho hayo yanatawala imani ya mwili wako? Alafu unataka kuwa na imani, utaanzia wapi? Imani inazofiki inanyonywa kwa sababu hizo roho zimepata nguvu sana, kwa sababu pia huna muda wa kushughulikia maisha yako mwenyewe jinsi unavyotaka yawe. Kwa sababu maisha unataka yawe vile ambavyo unatamani kulingana na vile umeamua kwamba nataka niweko katika ufalme wa nuru. Ufalme wa nuru lazima vitu vyote viwe vinang'aa. Ili kuleta sasa matokeo ya matunda mazuri, lazima ujitambue. Kwanza, imani huongezeka sana kwa mtu ambaye tayari kuna ukombozi mkubwa huko ndani yake. Yaani himaya ya Mungu inakaa kwa ukubwa ndani yake, kunakuwa na ukombozi uliokamilika. Na ndio maana mwenye ukombozi hana muda wa kuongea tabia ambazo hazina Mungu, kwa sababu anaogopa asije akampa ibilisi nafasi akaingia tena. Kumbuka hizo roho muda wote unapotembea zipo na wewe, zinapambana, zina vita na wewe. Unaposikia vita ni maisha, kuangalia mbona hayaendi kwenye njia ile natamani niwe nayo. Kwa sababu kumbuka wazi pia ufahamu wako kuhusu maisha yako huwa hauharibu kabisa. Wanakuwa wanakupa wewe unajitambua, lakini kuweza kuyataka kuiendesha mwenyewe hapo ndo inakuwa kazi. Kwa sababu wanakuzuia. Kuna vitu wanavifunga, yani usio na ufahamu navyo zaidi. Unaishia kutafakari, lakini unaishia kutokujua ulichokitafakari. Wengi wanakuwa hivyo, anafikiria sana, lakini mwisho wa kufikiria sana hakuna matokeo ya kujua alichokuwa anafikiria. Kwa sababu zile roho zinazuia usipate kuelewa. Labda niweke mfano wa wazi. Itokee sasa kama leo pengine mchawi alikuja kukuangia, ukamwona physical, unajua ana uwezo wa kudhibiti kuchanganya akili usimkumbuke tena. Anavuruga kabisa, unatamani mkumbuke unakuta unashindwa, unatamani mkumbuke unakuta unashindwa, unatamani, mwisho unaishia kwamba umeshashindwa na huna uwezo tena kumkumbuka. Na ndio hizo ndoto, wakati mwingine mnaotaga ndoto zina kitu ambacho inataka kukuambia ukweli, zimevurugika, zimefutika, unatamani uzirudishe, yani unapambana kutoka ndani kwamba walau kumbuke, unasema yani ilikuwa, lakini unaishia tu, sielewi, Roho Mtakatifu nisaidie. Zile nguvu zikiwa kubwa zaidi, wala upate msaada. Unaishia kwamba labda Mungu atakuja kunirudishia tena. Nguvu za shetani zikitawala kwenye himaya yako, Zinakuwa na uwezo mkubwa sana kukuamulia wewe, sio wewe uamue. Na zinakuwa zinakuchanganya huku na huku. Mfano, wakikuona unataka kukolea katika imani, lazima wakuchanganye. Atatafutwa mtu anayefanana na wewe aje kuvuruge. Imani inavurugika hapo hapo. Unaanza kujihisi umepungukiwa. Shetani ndo anaongeza tena utawala. Kwa zikiendelea siku najikuta imani ya Mungu kwako inakuwa ya kawaida sana. Yaani unaiona haina kazi tena, kwa sababu kuna vitu tayari vimeingia kwenye himaya yako na vimetawala. Unatema labda natamani ninyanyuke tena, unaanza kutamani tena kutafuta uso wa Mungu unyanyuke, unakosa nguvu za kunyanyukia. Ndio kama hivyo hata kwenye himaya, labda kuna miliki hela, kama shetani amekalia kiti cha fedha, kumtoa hapo inakuwa kazi mpaka ujue ni nani anakalia kiti cha fedha cha kuhusu maisha yako. Unakuwa unasema, yani mbona nilikuwa na nguvu ya kumiliki pesa, imekuwaje? Unapambana, unajaribu hata kumhonga Yesu sadaka yako inakuwa ngumu, mpaka ukiondoe kile kiti ambacho kimekaa kwenye nafasi hiyo, ili kuruhusu kiti hicho kikaliwe na Roho Mtakatifu mwenye kuleta mafanikio. Na ndio maana tunaweza kuwa na maombi mengi, lakini kama hatutagusa hivyo vitu, kufunguliwa kwa mtu inakuwa ngumu. Yaani kuona matokeo inakuwa ngumu. Ndio maana baki watu wanaelea tu duniani, hawajui wafanye nini. Hebu iwepo sababu leo, kuwepo na kitu kijue leo, tutakwenda kushughulika na hiyo mipango. Leo Mungu afanye upya maisha yako. Sababu Ibilisi, unajua makao yake ni kuzimu kikamilifu, lakini huku duniani huja kwa ajili ya kutafuta tafuta apate kuwameza. Anasema ni kama simba aungurumaye atafutaye mawindo, huzunguka zunguka duniani. Kwa hiyo tunaposema kitu kinazunguka zunguka duniani, manake chenye makao yake sio hapa, ni kuzimu. Mwanadamu alipewa makao akae duniani, lakini dunia ilipoharibika, Mungu anamwambia duniani, we mwanadamu, sio mahali pako pa kukaa. Umeingia katika uwanja wa mapambano. Hii dunia, Yesu anaisema wazi. Anasema mimi nimeshinda ulimwengu na nyinyi jipeni moyo mshinde. Na mtu wa kushinda ni yule anayeweza kupambana. Na ndio maana ikaandikwa kila aliyezaliwa na Mungu hushinda ulimwengu. Na anasema wazi wazi, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho, juu ya wakuu wa giza hili na majeshi ya mapepo wabaya. Majeshi, sio jeshi la pepo wabaya, majeshi ya mapepo wabaya na wakuu wa anga. Falme na mamlaka. Ukisikia falme na mamlaka, yani nguvu za utawala zenye kutawala kwa mamlaka. Mamlaka manake zenye amri ya kitawala, zinazotawala kwa amri lililobeba agizo kutoka kwa hizo nguvu, yani kwa Lucifer. Na zinapotawala zinakuja kutawala kulingana na koo jinsi ilivyo. Kuna koo zingine dhaifu, maamuzi yao ndani huwa wako tayari kukubali, lakini kuna koo zingine sio dhaifu, hazikubaliani na mambo mapema mpaka pawekewe mikataba maalum.
Na kila koo mapepo huja kukaa kulingana na jinsi nguvu ya mtu huyo ikoje au nyota yake ikoje. Na kuharibika kwa mtu hutegemeana na makubaliano ambayo yaliwekwa hapo kati ya mtu na hizo roho. Na ukumbuke wazi, tunapozungumzia makubaliano tunaangalia makubaliano gani kati ya Hawa na nyoka, walikubaliana nini? Hawa aliahidiwa atapewa kufanana na Mungu akila yale matunda. Na shetani manake alipokea ahadi kwa Hawa kwamba atakuwa rafiki yake, kwa sababu amemfundisha vitu vivyo vizuri, ndo akapatana hapo. Lakini Mungu akasema leo nawaweka mtakuwa maadui kwa sababu mlikuwa mmepatana. Kwa hiyo pale Mungu akatengeneza uadui kati ya rafiki na rafiki. Atakayekuwa na nguvu ndiye atakayemtawala mwenzie.